Ilikuwa ni siku ya jana ya tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2021 tuliweza kumpokea Kamishna General wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John William Masunga. Aliweza kuwasili kwa uzuri na uzuri wake, tukishuhudia gwaride la Jeshi la Zimamoto likiwa limejipanga kwa uzuri na likiashiria kwamba tayari mgeni ameweza kuingia rasmi. Lakini siku ya leo kumefanyika kikao cha baraza katika siku ya leo kumefanyika kikao cha baraza dogo la wafanyakazi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika ukumbi wa ofisi za mkuu wa mkoa jijini Tanga nchini Tanzania, ambapo mgeni rasmi alikuwa si mwingine ni naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Ramadhan Kailima. Lakini na saa nyingi zimeweza kutolewa katika wafanyakazi hao. Tusikilize kile ambacho kimeweza kurindimwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na maeneo kadhaa nilikuwa naomba niwashauri. Mosi, ni washauri muendelee kufanya kazi kwa nguvu, uaminifu na uadilifu. Wajumbe wa baraza walioko hapa na baadhi ya waalikwa ni waajiriwa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Niwaase na niwasisitize kufanya kazi ya mwajiri wao ambao Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa nguvu, uaminifu na uadilifu, hadi watu waseme huyu kweli ni mwadilifu, ni mchapakazi. Tuendelee kutunza siri kadiri inavyowezekana. Kutoa siri kuna kudhalilisha. Unaweza kutoa hata siri za nyumbani kwako. Ukiona ukishapiga maji yale huwezi kuvumilia, yachukue nyumbani, weka nyumbani, piga maji ukiwa nyumbani kwako. Lingine naomba la tano ni uwepo na utumiaji wa takwimu sahihi. Hii limekuwa changamoto. Unaweza kwamba takwimu leo ukapewa labda taarifa za moto na uokoaji, maokozi katika mwezi huu zilikuwa 5. Ukapewa mfululizo katika miezi mitano. Ukija kujumlisha afu ukiwaambia ni peni zingine zinakuwa ama zimepunguzwa ama zimeongezeka. Kwa mimi niwaase, tafuteni mfumo wa kawaida wa sasa wa kukusanya, kutunza na kutumia takwimu.
Katika kutekeleza majukumu yetu tunakuwa waadilifu na waaminifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi si wa kutoa hotuba isipokuwa nimewekwa hapa kutoa neno la shukrani. Kwa kweli tunakushukuru sana kwa maelekezo yako na hotuba yako nzuri. Kama nilivyosema awali kwamba tumeipokea na tunaenda kuifanyia kazi, na kwa ujumla baraza hili litakuwa na utaratibu tofauti na ule ambao umeeleweka, hasa kwa kuzingatia kwamba maandalizi ya zile ajenda zitakuwa na utaratibu bora zaidi. Kwa hiyo nakuhakikishia yote uliyozungumza yatazingatiwa.